Maswali magumu sio?
Naam, kawaida tu. Naam, fresh.
1, 2, 3, and action.
Na mtazamaji, tupo hapa na Mussa Mwakisu, mchambuzi murwa kabisa. Kitu ambacho tunaweza kuangazia leo hii ni kuhusiana na mechi ya Simba na FC Platinum ambayo itakayochezwa pale katika uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 6. Tumeona Haji Manara tayari ameshaanza kutoa maneno yake sasa. Labda kwa mchezo huu wewe unautazama vipi?
Ya, ni mechi ngumu. Unajua hii ni mechi ambayo Simba wanakwenda wakiwa hawana goli lolote tofauti na Platinum. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ni mechi ambayo inawahitaji Simba kucheza kwa kushambulia, kwa maana ya kuweza kupata goli la mapema na kuweza kurejesha mchezo wao katika mikono yao. Lakini ukiangalia mazingira, hii si mechi nyepesi, ingawa kuna kauli mbiu ya Simba kwamba war in Dar, kwa maana ya vita ndani ya Dar es Salaam, kwa sababu ni sehemu tu ya kujaribu kuhamasisha watu, ingawa sijapata kumsikia kocha mkuu Sven Vandenbroeck akizungumzia kuelekea katika mechi hii, lakini naamini yeye katika upande wa kiufundi anajua kwamba hii si mechi nyepesi, ni mechi ambayo anahitaji kuweza kupanga karata zake vizuri. Ni tofauti na mechi yao walivyocheza dhidi ya Plateau ambapo tayari walikuwa na mtaji wa goli 1-0, lakini wanakwenda wakiwa nyuma kwa goli 1-0 na wanacheza nyumbani. Goli lolote ambalo watakalopata Platinum moja kwa moja inawezekana wakawa ni mlima mrefu kwa Simba, ingawa Simba ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika michezo ya kimataifa katika timu za Tanzania, inafahamu namna ya kucheza katika mazingira kama haya. Hii ndio faida kubwa, kwa sababu kuna muda historia inawabeba, kwa sababu watu ambao wapo katika idara ya uongozi moja kwa moja wanafahamu kwamba hii klabu ya Simba ni klabu ambayo ina historia nzuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba hii itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo Simba kama Simba hawataki kuidharau, kwa sababu wanatakiwa kuingia kwa tahadhari kubwa. Hata mwalimu pia anatakiwa kuhakikisha kwamba anacheza kwa tahadhari kubwa, kuhakikisha kwamba haleti madhara kwa upande wa Simba.
Lakini tumeona mtu kama Perfect Chikwende amewasumbua sana Simba. Unafikiri Simba kwenye mechi hii wanatakiwa wafanye nini kwa kumwangalia sana huyu mtu?
Kwanza huyu ni mchezaji ambaye anaonekana ana kasi kubwa sana. Unapocheza na mchezaji ambaye ana kasi kubwa kama Tuisila Kisinda, tuliona kile ambacho alichokuwa kifanya Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa nini nazungumzia Tuisila Kisinda na Mohamed Hussein Tshabalala? Kwa sababu ukimwangalia huyu mchezaji Perfect anaonekana ni mchezaji ambaye ana kasi kubwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumfanyia tu ile man marking, kwa maana hutaki kumwachia nafasi. Wachezaji wenye kasi mara nyingi sana wanapenda kucheza kwa uwazi. Ukimwachia nafasi anaukimbiza mpira. Sasa pale ambapo mnapokuwa mnashindana kwa mbio, moja kwa moja anakushinda, na ndio maana Mohamed Hussein Tshabalala wakati anacheza na dhidi ya Tuisila Kisinda alikuwa anamfanyia tu tight marking, kwa maana kwamba anakuwa naye karibu. Tuisila akigusa mpira naye anakuwa amekwenda.
Pia yeye
Kwa hiyo naamini kwamba Simba wanaweza kufanyia kazi katika hili, kwa sababu hili ni jambo la kiufundi zaidi, na naamini mwalimu wa Simba ni mmoja kati ya walimu ambaye anajua pia namna ya kusoma mchezo. Naamini Simba wanaweza wakafanya kazi yao kubwa, ingawa wanakwenda kucheza na Platinum ya Norman Mapeza. Kwanza huyu kocha ukimsikiliza unamwona wakati mwingine kama ni mjivuni fulani. Kiukweli mimi binafsi nimekuwa nikimfuatilia, anajua namna ya kufundisha timu. Akiwa national team ya Zimbabwe amekuwa akicheza soka zuri sana. Kwa hiyo hili ndio linanipa tabu mimi kwa upande wangu. Naona kama vile inabidi Simba wawe makini na waisome vizuri sana Platinum namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Acha mchezo wao huu waliocheza nao pale Zimbabwe, lakini watizame michezo yao yote kwa ujumla. Lakini pia wanaweza wakatumia njia ya ziada kutafuta namna ambavyo timu ya taifa ya Zimbabwe ilipokuwa ikicheza wakati hapo na Norman Mapeza. Kuna kitu watakiona, na baadaye watapokwenda katika uwanja wa Taifa watakuwa tayari wamewasoma vizuri, na baadaye inawezekana ikawa ni mechi yenye faida kubwa kwao, ingawa bado wanaonekana nafasi yao ipo 50-50, kwa sababu ukitazama Platinum wana uongozi wa goli 1-0.
Kocha wa Simba anatumia njia nyingi ya kujilinda kwa kumweka striker mmoja mbele. Watu wengi wanakuwa wanalalamikiwa sana hii kitu. Nafikiri kwenye mechi hii hapa ana haja yoyote ya kuweza kutoa sadaka kwa mastriker wawili?
Kwanza acheze na striker mmoja, ingawa katika mfumo unaweza kuona kwamba anacheza na striker mmoja, lakini ukiangalia aina ya wachezaji ambao anacheza nao, kwa mfano Luis Miquissone anakuwa ni sehemu ya mshambuliaji. Ukimtazama mtu kama Clatous Chota Chama ni sehemu ya mshambuliaji, na ndio maana hata magoli ya Simba yanawahusisha kina Clatous Chota Chama, lakini pia hata Luis Miquissone. Ukiangalia wakati mwingine tunaona mtu kama Dilunga ana ofa katika eneo hilo la kushambulia. Kwa hiyo ni style, ndio style ya ulimwengu wa sasa, ingawa kwetu Tanzania ukitazama ni jambo ambalo linaonekana ni jipya sana, kwa sababu watu wengi wameona, wanapenda kuona ile flat, labda anaweza kuwepo John Bocco akawepo na Meddie Kagere, lakini unaweza kutazama wakati ambapo yupo mwalimu ule wa zamani wa Simba ambaye Patrick Aussems, ulikuwa unaweza kuona anacheza Kagere, anacheza Emmanuel Okwi, lakini pia anacheza na John Bocco.
Simba Aussems Patrick.
John anaonekana anakuwepo sehemu ya ushambuliaji, lakini unaweza kumuona anatokea pembeni, anampa free role ya eneo la mwisho la kushambulia Meddie Kagere, na bado Simba inafanya vizuri. Lakini watu Wengi wangependa kuona labda Kagere pamoja na John Bocco, lakini pia hata Chris Mugalu. Of course mwalimu anaweza akaofa kitu kama hicho, lakini wakati mwingine anajaribu kuendana na mazingira jinsi yalivyo katika soka la kisasa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kucheza flat, lakini sasa wale watu wa mbele hawakuofi kitu cha ziada zaidi katika wakati mwingine wa kujaribu kupora mipira na kujaribu kuisukuma katika eneo la kushambulia. Lakini ukweli wa kusema kwamba anacheza na mshambuliaji mmoja, hilo kiufundi mimi nalikataa, kwa sababu aina wachezaji ambao wanakuwepo wamekuwa wakiofa katika eneo la kushambulia.
Wanahusika katika ushambuliaji.
Kwa hiyo ni jambo ambalo wanatakiwa wamwachie mwalimu ni namna gani ambavyo yeye anafikiria katika kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu mpira wa miguu duniani kiukweli kabisa umebadilika, na ndio maana leo hii unaweza kuona kama huko barani Ulaya tunaona Sadio Mane namna ambavyo anavyocheza, unamwona anafanya movement ya kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mohamed Salah anatoka pembeni, unamwona Roberto Firmino namna ambavyo anavyocheza, anacheza wakati mwingine nyuma striker, lakini unamweza kumuona katika eneo la mbele. Kwa hiyo ni swala la wachezaji wenyewe kwanza kukubali kile ambacho mwalimu anachokihitaji, na ndio maana unaweza kuona mwalimu hivi anavyocheza, anacheza kutokana na faida anayopata kutokana na aina ya wachezaji wa Simba waliokuwepo, kwa sababu wanampa kile ambacho wao anachokihitaji. Leo hii tunamwona Clatous Chota Chama licha ya kutoa pasi, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anafunga sana ndani ya kikosi cha Simba, na hii inafaidika kutokana na mfumo wa mwalimu Sven Vandenbroeck. Ingawa najua mashabiki wengi sana hawapendi kuona hiki ambacho kinachojitokeza, kuona mshambuliaji akionekana kama vile anacheza peke yake katika eneo ambapo huku wachezaji wengine wakitokea katika eneo la nyuma kujaribu kusupport kwenye attacking, lakini pia kufunga magoli. Kwa hiyo ni jambo la kuona, lakini naamini mwalimu anahitaji kucheza kwa umakini mkubwa sana. Kama atakwenda kwa mdundo wa mashabiki inaweza ikampoteza, lakini kama atakwenda kwa kile ambacho yeye anakiona kama mkufunzi katika issue ya kiufundi, naamini anaweza kwenda kufanikiwa. Lakini kikubwa zaidi anatakiwa tu kuwasoma vizuri Platinum, kuona staili yao ya ujumla, madhara yao, jinsi wanavyocheza. Mwisho wa siku atapata kile ambacho anachokihitaji.